Wapendwa, karibuni tena. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa Novemba 2023. Tuko tena hapa kanisa kuu, kanisa Anglican Mtakatifu Albano Upanga, na mimi ni Lay Canon George Mandepo. Na kawaida yetu kila asubuhi pana sala na maombi, pia pana tafakari la neno. Na tutafanya tafakari kidogo ya neno la Mungu, alafu tutakwenda kuomba. Kwa hiyo nikukaribishe siku nyingine tena hii ya Jumatano. Na Mungu akubariki sana. Na ujumbe wa leo ambao tunakwenda kutafakari kwa pamoja ni baraka za Mungu ambazo anaziachilia kwetu kutokana na utumishi ambao tunafanya kwa Mungu. Baraka za Mungu ambazo anaziachilia kutokana na utumishi ambao tunafanya kwa Mungu. Na ujumbe huu nitaka ukaongozwe na neno la Mungu kutoka katika ile Zaburi ya 112, 112, ile Zaburi na aya 10. Tutaangalia aya ya kwanza mpaka ile ya 10. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake hukaa milele. Nuru wazukie wenye adili gizani. Anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara, ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa, amekirimu na kuwapa maskini haki yake, yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, sante kwa ajili ya ujumbe huo wa neno lako. Sante kwa ajili ya fadhili na rehema ulizoziachilia kwetu. Napotafakari ujumbe huu Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze vema kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kama nilivyosema, tuna tafakari ujumbe wa neno la Mungu juu ya baraka ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha yetu kutokana na yale ambayo tunafanya kwa Mungu, kutokana na utumishi wetu kwa Mungu. Mungu ni mwema sana. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Lakini sio hilo tu. Maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, kwamba akatupulizia pumzi ya uhai. Ile Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7. Nasi tumekuwa hai, lakini ni kwa kusudi la Mungu. Na Mungu alitubariki tangu asili. Soma ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 30, ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Mungu akambariki Ibrahim na mkewe, akambariki Adam na akambariki mkewe Hawa. Lakini sio hilo tu. Soma waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso, ile sura ya kwanza kabisa mstari ule wa 3. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho kwa Kristo Yesu. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo baraka ni za asili kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajabarikiwa.
Sasa Mungu anapotubariki maanake ni kwa kusudi la kwake mwenyewe. Na Mungu huwa anatubariki tunapofanya mambo mema, tunapomtumikia, tunapomwamini. Mungu alipombariki Ibrahim alimtamkia maneno. Ile sura ya 12 kitabu cha Mwanzo akasema na uzao wako utabarikiwa. Akasema utakuwa taifa. Lakini wakati Ibrahim anabarikiwa hakuwa na taifa, aliamini. Kwa tunapoamini kwamba wakati mwingine unatamkiwa baraka na mtumishi wa Mungu, pokea baraka katika jina la Yesu. Unasema nini? Wengine wanasema amina, lakini kuna kitu ambacho pengine unapaswa kufanya. Kuna utumishi ambao Mungu anataka ufanye. Sasa kupitia kile, kwa sababu Mungu pia anatubariki kwa kazi za mikono yetu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ule mstari wa kwanza mpaka 14 anazungumza baraka mbalimbali. Utabarikiwa mjini, wewe pia utabarikiwa shambani. Sasa Mungu leo anasema na sisi kwamba yule ambaye ana utumishi mwema, kwenye Zaburi ya 112 kuna maneno anasema wazao wake watakuwa hodari duniani. Maana baraka zinaenda kizazi hata kizazi. Alimbariki Ibrahim, alafu akambariki Isaka. Ile kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 11 maandiko yanasema alipokufa Ibrahim, Mungu akambariki Isaka. Isaka akambariki mwanaye Yakobo, sura ile ya 27 kitabu cha Mwanzo. Lakini Yakobo aliwabariki watoto wa Yusufu na Yusufu naye uzao ukaongezeka. Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 6 na 7 anasema alikufa Yusufu na uzao ule wote wa kwake, lakini wana wa Israeli walibarikiwa na wakazidi kuwa wengi sana. Sasa anasema uzao wake utakuwa hodari, lakini sio hivyo, kizazi chake kitakuwa adili, kitabarikiwa, kitabarikiwa. Lakini nyumbani mwake kuna utajiri na mali. Na Mungu anapotubariki kwa mali, utajiri, uweza, nguvu, mamlaka, heshima zisikutoe kwa Mungu. Unajua kuna mtu mwingine Mungu akimpa vitu vinamfanya akimbie awe mbali na Mungu. Unapewa gari leo, Mungu amekuinulia, lakini siku ya Bwana ndio uko gereji unatengeneza gari. Mtoto umeomba kanisani, siku ya Bwana wewe uko hospitali kumtafuta labda muuguzi ili upate namba ya kupeleka mtoto kliniki. Na wengi pengine sio mazingira ambayo yako yana uhalisia. Ni basi tu anamka mtu asubuhi sasa siendi kanisani sababu pengine mtoto anajisikia vibaya. Unaomba mume, unapewa mume, unaomba mke, unapewa mke, lakini baadaye anakurudisha nyuma katika kumtumikia Mungu. Kwa baraka za Mungu zikufanye ubaki kwa Mungu. Na maandiko hapa anasema nuru huwazukia wenye adili na giza, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukomesha yale ambayo anapita katikati yake. Lakini nitaka kusoma mstari ule wa 7, anasema hataogopa habari mbaya. Wengi tunaogopa habari mbaya kwenye maisha yetu. Moyo wake uwe imara ukimtumaini Mungu. Wengi tunaogopa zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu, pengine zitapotea. Lakini nataka niseme na wewe asubuhi ya leo kwamba Mungu akiachilia neema kwenye maisha yako, yeye mwenyewe ndio anaenda kuilinda ile neema. Mungu aliachilia neema kwa Bikira Mariamu. Ile mwinjili Luka ameandika kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 37, Mariamu akaogopa akasema litawezekanaje neno hili? Lakini malaika Gabrieli akamwambia kwa uweza wa Mungu, yeye ndio aliyeachilia hii neema, itakuwa hivi, itatokea hivi. Lakini cha msingi sana liamini lile neno. Alafu Bikira anasema na Gabrieli anamwambia Maria kwamba yeye aliye juu atailinda ile neema. Alafu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wengi tunapobarikiwa tunaanza kuwa na hofu ya watu wanaozunguka baraka zetu, lakini yuko Bwana Mungu wa majeshi, yuko Kristo mweza wa yote, yeye ataenda kutulinda. Kwa hiyo tumia baraka na vipawa vya Mungu kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu, na Mungu atakuzidisha katika jina la Yesu. Basi wapendwa, tazama somo letu la leo na kutazama baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu. Tufanye baraka za Mungu ziwe na utimilifu kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameachilia kwetu. Mimi ninakuombea siku ya leo, Mungu akafanya mambo makuu katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Mungu akakuwezeshe mipango yako yote ikafanikiwe katika jina la Yesu. Watoto wako Mungu akawainue kwenye masomo, wawe kichwa na wasiwe mikia. Biashara yako ikanawiri. Kila chochote ambacho unatia mkono kufanya, Mungu akatilie Baraka zake na kupitiliza. Uwezo wa Mungu ukasababisha makusudi makubwa kwenye maisha yako. Unapoliamini neno la Mungu, mahali pengine Yesu anawaambia wanafunzi wake katika ile Injili ya Yohana ile sura ya 16 mstari ule wa 23 na mstari wa 24, hata sasa hujaomba jambo lolote, hata sasa hujafanya lolote ambalo utaweza kusababisha Mungu aachilie kitu kwako. Sema ombeni nanyi mtapokea, ili furaha yenu iwe timilifu. Hebu tenga muda kwa ajili ya maombi, tenga muda kwa ajili ya kuombea watu wengine, tenga muda kwa ajili ya kuombea taifa, tenga muda kuombea mambo yote ambayo pengine unadhani ni mzigo ndani ya moyo wako. Asi tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunakutukuza wewe Mungu uliye mwema. Sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya vipawa, neema na baraka ulizoziachilia kwetu. Mungu wa mbinguni, wewe ni Bwana, njia zako hazichunguziki, nguvu na uweza havichunguziki. Naomba siku ya leo Bwana ukaibariki, naomba ukawabariki watoto wako, bariki Bwana vyote ambavyo Mungu anatamani kwenda kuviona vikitokea kwenye maisha yao. Katika baraka tuna hakika kabisa pana ulinzi. Tulinde Bwana siku ya leo. Katika baraka kuna neema, achilia neema. Katika baraka Bwana kuna mafanikio na maongezeko, achilia mafanikio na maongezeko kwa jina la Yesu. Mungu ukatukuze katika maarifa yetu, ukatukuze kwenye maono yetu, ukatusaidie Bwana pale tunapokata tamaa, mkono wako Bwana Mungu ukaonekane, ukatupiganie nasi tukanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wote ambao wanapita kwenye huzuni siku ya leo, Mungu ukawakumbuke, neema yako ikashuke kwenye maisha yao, wakaione faraja, wakaione furaha, wakaone amani kwa jina la Yesu. Mungu tunaomba hata kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uweza na nguvu e Bwana huwe ndani yao. E Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza, unapojiachilia mikononi mwako Baba, tunaomba mambo yote ambayo tumeyaomba yakatimie kwetu pamoja na wana wetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.